Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na mfululizo wa darasa zetu za tafsiri ya Qur'an, leo tuko katika surati Al-Kauthar. Suratul Kauthar ni sura ina harfu tatu, ya Allah astaghfirullah, ina aya tatu, lakini pamoja na ufupi wa aya tatu hizo, ni sura ina maana pana, maana kubwa sana, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, nani mwenye neno zuri kushinda yule ambaye analingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona aya tatu Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa Muhammad Kauthar. Fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, hakika mwenye kukubughudhi wewe, huwal abtar, ndiye aliyekatikiwa ni khairi zote. Angalia maneno uzito. Kauthar ni mto. Kauthar usema inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Kauthar, lakini tumekupa khairi nyingi. Kwa nini kaambiwa hivi? Katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kuna aya zinaitwa taslia. Taslia, kumliwaza mtume kwa yale anaoambiwa ni makafiri. Mtume Muhammad salama, watoto wake walikufa mapema wakiwa ni wadogo. Aliobakia ni Fatima peke yake ndio alioudiriki utume wa baba yake. Sasa kwa kikawaida mtu ambaye hana mtoto wa kiume anaambiwa ni abtar, hana kheri, hana ulinzi. Sasa Muhammad kwamba watoto wake wa kiume wote walikufa, sasa wakamcheka na wakamlani wakamzomea. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad kwamba inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi, achilia mbali hizo wanazofikiria. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka, anayekubughudhi wewe, huwa al-abtar, ndiye aliyekatikana na kheri zote. Kwa hiyo anayembughudhi mtume kwa namna moja mpaka nyingine ndiye ambaye itakuwa hana kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Kauthar ni mto, Kauthar ni mto au ni birika. Ukivuka tu kwenye Jahannam, kitokea tu natokea birika inaitwa Kauthar. Birika hiyo ina maji tamu sana, maji meupe sana. Anayekunywa maji hayo hapati kiu maisha yake.
Lakini msimamizi wa hiyo Kauthar ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye atakayesimama pale na kuwapa maji umati wake na kuwapa maji watu wengine ambao wameongokewa. Hiyo ndiyo kheri aliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Kauthar. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa Muhammad Kauthar. Ni birika ya maji. Maji wanasema ni meupe kushinda maziwa, ya tamu kushinda asali. Na mtu akivuka akifika hapo kwenye Kauthar, basi kisha faulu, sababu njia ya kuendea huko ni Jahannam. Njia ya kupita ili uende kwenye Kauthar ni Jahannam. Jahannam ni shimo, pana njia imewekwa katikati ya Jahannam. Kwa hiyo ili mtu akapate Kauthar mpaka avuke pale kwenye Jahannam. Na atavukaje? Kitakachomvusha ni kheri zake atakazozifanya ndio zitamvusha pale. Akivuka anakwenda huko, anapata Kauthar, anakunywa, anakwenda zake peponi, anastarehe. Lakini kama hauna mema uliyofanya, hauvuki pale kwenye Jahannam, hauvuki. Sababu ni kwamba ni kiza, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Jahannam ni kiza, baadhi yake juu ya baadhi nyingine, kiza kinene. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, lau atoa mkono wake hivi hauoni, ule mkono wake hauoni mwenyewe kwa kiza cha Jahannam, kiza. Sasa aliyefanya kheri, aliyemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaelekea kwa Allah, Jahannam ataona, atapata njia, atapata taa ya kumpitisha kwenye Jahannam. Sirati ataiona kwa sababu anayo taa ya kupitia na kwenda huko. Sasa ndugu zangu Waislamu, tukiambiwa tufanye kheri, tusifanye dhihaka na kheri, tusifanye uvivu na kheri, kwa sababu hiyo kheri ndio ambayo itakupitisha katika shimo la Jahannam. Shimo la Jahannam liko hapa, upite hapo. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi ila atapita katika Jahannam, yoyote. Sasa kama itakuwa una amali njema umefanya kwa Allah ya hakika, utaona pa kupita. Kama hauna amali njema, basi hutopita, utaingia ndani ya shimo la Jahannam. Watakaovuka sasa ndio watakwenda huko kwenye Kauthar, watakwenda kunywa maji. Maji wanasema ya tamu kushinda asali, ni meupe kushinda maziwa. Maji hayo akinywa mtu anakwenda ni kwamba hapati kiu tena maisha yake yote. Sasa basi, ndugu zangu Waislamu, ndio maana tunasisitiza sana shekhe akisimama mfano kama hapa, jamani, kheri, maji maji, jamani, hakuna mchango, labda umeme hamna mchango. Usipuuze, kwa sababu kuna mahali pagumu kweli kweli. Utakwenda omba mtu akupe nuru akusaidie. Utamwambia mfano ni mwanao akusaidie nuru, mwanao kajitahidi kafanya kheri, ana nuru, wewe ikusaidie. Utamwambia ndhurna naktabisi min nurikum, jamani tungojeni tupate nuru yenu. Mwana mke au mume atamwambia mume mkewe, au mke atamwambia mumewe, au mtoto atamwambia wake, irji'u waraa faltamisu nura, rudini duniani mkatafute nuru, huko hakuna nuru. Sasa ukiambiwa kheri usidharau. Anasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'an, usidharau katika jema chochote. Ukiambiwa hiki jambo ni jema, fanya. Hii ni kheri, fanya, kwa sababu utakwenda okoka mahali pagumu sana, mahali pazito, mahali ambapo mke hatomjali mume, mume hatomjali mke, baba hatomjali mtoto, mtoto hatomjali baba. Mahali pagumu hapo katika sirat. Sirat ni njia iko katikati ya shimo la Jahannam. Sasa Mtume Muhammad kapewa Kauthar, kheri, yani alipoambiwa ni abtar, Muhammad ni abtar, katika hatotajwa, hana mtoto wa kiume, hana nini, hana kitu gani, wakamsema.
Kiasi Mwenyezi Mungu Allah akaleta maliwazo kumliwaza Mtume akamwambia, inna a'tainaka al-kauthar, hakika Muhammad tumekupa wewe kheri nyingi. Kheri nyingi ni ipi? Ni hiyo Kauthar, ndiye atakayenyosha watu maji hapo. Sasa basi, kwa hadithi sahihi ya Mtume, watakuja watu wanapitisha mkono wa shoto, atamwambia Allah, ummati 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 wangu ule, mbona pia kushoto? Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume, innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, hujui ulipoondoka walizua nini, chana nao. Sasa wewe ni umma wa Muhammad uyajisabu, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakukataa, si umma wa Muhammad. Ndio narudia jamani, kheri, ukiambiwa kheri usidharau, ukiambiwa jiepushe na shari usidharau. Shari ni mbaya. Mwisho wa shari ni mahali hapo ambapo unategemea kupata japo vijimaji unywe, lakini Allah atamwambia Muhammad kwamba waachana nao, laka la tadri madha hadathu ba'dak, hujui walizua nini huko nyuma, hujui. Na sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba, ndiye anayejua wakifanya hili lina kheri gani, wakifanya hili lina shari gani, wakifanya hili lina kheri gani, anajua hivyo. Sisi sasa tukawa na akili kubwa kumfundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanya mambo si kheri, lakini sema lakini bwana kuna ubaya gani bwana? Ubaya upo kwa sababu si kheri. Anayefundisha kheri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuogopeni sana mambo ya kubuni, tuogopeni sana, tuogopeni jambo la kubuni. Hili lafanana na ibada, hili lafanana na hivi. Hapana, ibada iko wazi, alhalalu bayin walharamu bayin. Mtume anasema halali wazi, haramu wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, kati ya halali na haramu kuna mambo yanafanana. Waman wakaa fi shubuhati wakaa fi haram, akiingia kwenye shubuhati anaingia kwenye haramu. Man taka shubuhati faqad istabra lidinihi wa irdhihi, mwenye kuogopa shubuhati basi dini yake ameitakasa basa na thamani yake ameitakasa, kwa sababu kaogopa shubuhati. Sasa sisi tuna shubuhati twazitia kana kwamba ni ibada, kana kwamba ni ibada, lakini siku ya Kiyama Allah atamwambia Mtume Muhammad, achana nao, hujui kitu gani walizua huko nyuma, achana nao. Tujiepushe na kuzua, tujiepushe na kufanya kitu ambacho si mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, so Muhammad anasema inama, watu wa lugha wanasema ni adatu hasri, ni inama ni adatu hasri, kwamba kinachokuja baada ya inama ni hakika ndivyo kilivyo. Inama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa nije nikamilishe tabia nzuri. Nimeletwa, hakuna vinginevyo, nimeletwa kuja kamilisha tabia nzuri. Tabia nzuri ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tabia nzuri. Tabia nzuri ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia nzuri ni kuogopa dhambi, ndio tabia nzuri. Kwa nini? Kwamba kuna siku utatamani urudishwe uje ufanye kheri, lakini wapi? Yakulu ya laitani qaddamtu li hayati, atasema laiti mimi ningeliutangulizia amali njema huu hai wangu. Hakutanguliza, hautaambiwa rudi ukafanya amali njema kwa sababu tayari umri wako umekwisha. Sasa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad kwamba inna a'tainaka al-kauthar, sisi Muhammad tumekupa kheri nyingi. Kheri nyingi ni moja katika kheri ni hiyo birika ambayo watakunywa watu wote, lakini Mtume Muhammad ndiye atakayewapa glasi, utamchotea mpe nani, kila mmoja kwa namna yake mpaka wanakwenda peponi. Bahati mbaya ndugu zangu Waislamu, haukufanya kheri hata moja na wala hautaki kufanya kheri, basi utakwenda juta hapo, utauma vidole na wala haifai. Yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu mar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Anasema laiti mimi ningelimfanya mtume ndio njia ya kupitia.
Afadhali mimi ningelifanya kheri, shetani kanipoteza, kanifanyaje? Lakini wasema mahali ambapo hapasaidi kitu. Ndugu zangu Waislamu, tuwazima hatujakufa, tuwazima hatuugui, basi tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, swali kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, usiswali kwa ajili ya shetani. Na mwingine mtu aswali kaambiwa shetani aswali, akisha kuswali atamtia maradhi. Watu wapo wanaswali kwa ajili ya mashetani, huyo haokoki. Swali kwa ajili ya Mola wako. Kuna wengine aswali kaambiwa nani si swali kwa ajili ya Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli li rabbika wanhar, chinja yani swali kwa ajili ya Mola wako na chinja. Kuchinja ndugu zangu Waislamu ni siku ya Eid al-Adha. Eid al-Adha ni Eid ya kuchinja. Sasa swali alafu chinja kwa ajili ya Mola wako. Kuna wanhar, baadhi ya wanazuoni wamefasiri kwamba fasalli li rabbika wanhar ni kwamba ni mikono uweke hapa, hapa ndio nahar. Allahu akbar, mikono uweke hapa ndio fasalli li rabbika wanhar. Baadhi ya wanazuoni wamefasiri hivyo, lakini muhimu zote ni tafsiri sahihi. Inna shani'aka, anaambiwa Mtume Muhammad salama, anayekubughudhi wewe huwal abtar, ndiye ambaye kaepukana na kheri zote. Kila anayekubughudhi basi ndiye ambaye hana kheri. Na ina maana kwamba sisi tuambiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusimbughudhi mtume kwa lile ambalo amelileta, tusibughudhi mtume kwa lile ambalo kalikataza, tusimbughudhi mtume kwa lile ambalo kafundisha. Kila chofundisha tukifanye ili tukaokoke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuokoka kwetu huko mikononi kwa Mtume Muhammad salama kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasema fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukubughudhi wewe Muhammad ndio abtar. Haya waliambiwa watu wa Maka walipombugudhi Mtume Muhammad, akaambiwa hivyo. Hii wanasema ni taslia. Taslia ni maliwazo. Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa hana khairi, kafiwa watoto wa kiume wote wamekufa, atatajwa nani? Hatajwi. Lakini ndio akasema kwamba hapana, inna shani aka huwal abtar, anayekubughudhi ndio abtar, ndiye ambaye hana khairi. Ndugu zangu Waislamu, tusichanganye sura, tusichanganye. Baada ya alasiri tutaendelea na Almaun, ni ndefu kidogo, itachukua muda mrefu, lakini tuangalie kwamba hii sura hii ni fupi sana, lakini ina maneno makali, maneno mazito, aya tatu, lakini kila aya moja ina uzito wake na kila aya moja ina mwelekeo wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Allah, ni mtume kaja, kazaliwa nyumba maskini, kazaliwa baba hayupo, ameishi na mama yake miaka 9 si miaka 6, mama akafa, akabakia peke yake. Maana Mtume Muhammad baba yake alikufa Madina, baada ya miaka 6 akaondoka na mama yake Madina, wakaenda yani Maka kuna Madina kwenda kumzuru kaburi ya baba yake. Wanarudi, mama yake anakufa njiani, kafa. Akarudi, alikuwa na mtumwa wao wa kike, akaongozana na mtume wakarudi nyumbani. Ni mambo makubwa amempata mtume, kufiwa ni mama njiani, na akaambia bana, amekufa mama, amekufa. Akasema fa inna likulli hayy mayit, kila kilicho hai kinakufa, basi hakuna neno. Na siku moja Mtume Muhammad alikuja pale pale mama yake alipozikwa njiani, akaingia akatulia kwa muda mrefu. Maswahaba wako kando kama hivi, tulia kwa muda mrefu. Haya, alafu mtume akalia pale. Na maswahaba wana kawaida, mtume anachokifanya chochote hawaulizi, wao wanafanya tu, kwamba wanaamini kwamba mtume hakuna chofanya zaidi ni kheri. Sasa alipolia mtume na wakalia huko wote kwa pamoja. Mtume alipokuja akamwambia, mbona mwalia? Sema tumekuona walia. Yani hawana sababu nyingine, tumekuona walia. Yani wao mtume akifanya jambo hafanyi ile jambo la kiakhira, ndio waliko.
Sasa tumekuona walia. Ndio akamwambia ile kaburi ya pale ni ya mama. Nimekaa muda mrefu kumwomba ruhusa Allah anipe ruhusa nimuombee mama. Mtume Mwenyezi Mungu amekataa, kateremsha hii aya. Teremsha aya katika sura Tauba, ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru mushrikina walau kanu abaahum au abnaahum au ashiratahum. Yani haitakikani kwa mtume na wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, haitakikani. Hii aya akaambiwa mtume ataka amwombee msamaha mama yake mzazi, lakini mama yake ni mshirikina, kafa ni mshirikina. Aambia Mwenyezi Mungu hapana, acha. Sasa alipoteremshwa aya hiyo akalia, maswahaba nao wakalia huko. Lakini sisi wale tuwatambua ndio washirikina, sisi ndio tunashangilia. Wale washirikina ni washirikina, wacheza kamari, wacheza nini, lakini kwa sababu ana mali utakuta walimu kabila wa kila mmoja ana kitabu hivi, ana kitabu hivi. Si sahihi jamani, ndugu zangu salamu, hilo angalie Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo ndugu zangu salamu, tuwe makini, narudia, tuwe makini sana katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe makini sana, vinginevyo tutakwenda juta mahali sipo. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu atameza mkono wake wa majuto. Si ukijuta uma kidole, sasa siku atakwenda mtia mkono mzima wa majuto. Lakini wapi? Anasema laitani ittakhadhtu rasuli sabila, afadhali mimi ningemfuata mtume ndio njia. Wapi tena? Umekataa. Sasa tukisikia mtume kasema, ndugu zangu, sasa tutishike. Tukisikia mtume kaamrisha, tutishike. Tukisikia mtume anasema hivi, tutishike sana, kwa sababu ndiye ameletwa, kazi yake ni hiyo, na akajitangaza, inna bu'isu muallima, si mwingineyo, nimeletwa ni mwalimu mimi. Kwa hiyo ameletwa ni mwalimu, anafundisha watu ibada zao. Sasa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.